Jifute.
Kwamba
Yeah. Kitu gani kilikukwaza hasa katika miaka yote hiyo ambayo ukikaa ukikumbuka unaumia zaidi kuliko kitu kingine?
Yaani nimejifunza vitu vingi tu.
Mimi nataka kitu kilichokukwaza, sitaki ulichojifunza ndio kilichokukwaza.
Kilichonikwaza kupata huu ugonjwa sana.
Yale mapito uliopita hayakukukwaza.
Ugonjwa ndo sosi ya mapito nilopita.
Ingekuwa sio ugonjwa usingepita huko.
Nisingepita.
Okay, mapito yapi yalikukwaza ambayo una tukio, yani mapito yale unasema hili linaumiza moyo wangu zaidi, hata kama tayari nimekuwa mgonjwa, lakini katika safari ile hii kwangu imenikwaza.
Na naweza nikakaa na ndugu hivi, yaani hata sijafika mbali, wanaanza kusema kasirika yule.
Usilie, pole.
Aliyekuwa ananifariji ni mmoja tu, ni mjomba wangu basi. Ni mjomba wangu mpaka leo ndo ananikumbatia basi, wengine wote utaongea kitu cha maana.
Ulipopata bahati mbaya ya kuwa mgonjwa, ulitangaza kwa watu kuwa wewe ni mgonjwa au ilikuwaje?
Hapana, kipindi hicho mimi nilijiamua tu kujipima, sikujua. Nilikuwa nafanya kazi. Sasa alikuja hawa wa Airtel kazini kwetu, wakawa wanapima wafanyakazi wote. Mie tu nilijiamulia, nikaambia rafiki yangu mwalimu yeye, na sisi kwani tuseme tukacheki. Kwa vile mimi nilikuwa najijua kwamba sina mtu mwingine zaidi ya huyu nilikuwa nakaa naye. Basi mimi nikaenda sasa, nilipoingia pale kwanza unaanza kupima uzito. Yule mwenzangu akaambiwa, wewe punguza vyakula kadha kadha, lakini mimi sikuambiwa punguza chakula kadha. Nikafikiria sasa, mbona mimi sikuambiwa wakati mimi mwenyewe najiona uzito wangu mkubwa. Baadaye naingia pale, yule daktari ananiambia,
Okay. Ulipogundulika kuwa ni positive, uliambia familia?
nilimwambia mjomba wangu.
Uliambia mjomba wako? Mjomba wako alificha ile siri au aliamua kuambia ndugu zake?
Kosa ndio alifanya, nilimwambia mbele ya dada yangu wa kwanza,
Aha, kwa hiyo dada yako hakuweza kuweka kifua ile kitu kuistiri.
ndio ndo alonitangaza. Lakini mjomba wangu akiwa kila akiulizwa anasema mimi namsingizia.
Okay, mjomba yeye aliamua kuficha siri, lakini dada aliamua kuiwacha hadharani.
Kabisa.
Okay. Mjomba ndio huyo kaondoka au bado yupo?
Mjomba yupo, ndo aliyekuwa ananipaga matumaini, ipo siku Mungu atakuona, atakufungulia. Ipo siku ndo akawa anasema hivyo.
Okay.
Yaani nilikuwepo niliisha pasipo mjomba wangu mimi nilikuwa nataka nijiue mimi mwenyewe.
Kwa nini ujiue?
Sielewi.
Mwanaume uliokuwa naye alikupa faraja ipi?
Kwa kweli nilivyojijua pale kazini tu na niliondoka. Kwa vile Sosi alikuwa ni rafiki yangu. Rafiki yangu baya anajua kwamba yule mwanaume ana matatizo. Akaniambia, mimi nilishaachana naye siku nyingi kabla kuna matatizo. Akaza anarudi akawa ananiambia, yaani wewe mtu wako wa siku nyingi baadaye wewe uko naye si nini unataka kwenda kwa mtu mwingine. Sasa yeye akawa anamtumia rafiki yangu. Ndio baadaye nakuja kupata fununu kwamba rafiki alikuwa anaelewa.
Yaani rafiki yako alikuwa anajua kwa
Kipindi nilivyoachana naye yule alikuwa anasepetuka vipi.
ndo akakutana na changamoto hizo.
Akawa anaelewa. Sasa yeye rafiki yangu baada ya kuja kukutanisha hivi akawa ananiambia bembeleza sio ulingana naye siku nyingi.
Sawa.
Basi.
Hello. Salama.
Kama nivumilie kidogo na kazi mkononi.
Yeye akawa sasa kumbe anapewa pesa.
Anapewa pesa na ule mheshimiwa.
Ehe, anapewa pesa bembelezeni
Akishapewa pesa anakuja kusihi na kushawishi ili uendelee kurudiana.
nirudiane naye.
Ilikuwa ni ndoa au ni mwanaume tu ambao sio ndoa?
Sio ndoa, ni boyfriend tu.
Sio ndoa. Ni boyfriend.
Ehe, yeye mara pili alikuja kuna mimi sitaki kuwa na mwanamke tena, nimejirekebisha, mimi nataka nifanye nimuoe kabisa.
Okay.
Basi kumbe alikuwa anajua. Sasa mimi baadaye nilivyo nikakubali, nikashirikiana naye, lakini baada ya kama miezi mitatu minne nikaa nasikia watu wanasema
Umeishi na ugonjwa kwa miaka mingapi?
ase 2007 mpaka saizi.
Muda mrefu sana.
Sana. 2007 mpaka 2024.
24. Muda mrefu sana.
Sana.
Hebu tizama hichi kipimo. Kina mistari miwili, mstari mmoja.
Kuna mstari mmoja.
Kwa utambuzi wako, mtu akiwa na mstari mmoja anakuwa ikoje?
Anakuwa hana.
Okay. Ndani ya siku 8 ukilinganisha na mapito uliopitia ya miaka hiyo yote, kitu gani unaweza ukaniambia?
Kwa kweli hata la kusema sina.
La kusema una.
Sina zaidi ya kumshukuru Mungu tu, na Mungu akuweke kwa kweli. Namshukuru Mungu kanipa mjomba wangu akiniambia utapata ufunuo, na kweli nimepata ufunuo.
Usilie dada yangu.
Mimi mama sina, baba sina, mjomba wangu ndo kila kitu.
Usi. Rafiki yako bado yupo ama hayupo?
Kwa kweli yupo, na nilimwambia, mshukuru mjomba wangu.
Ulimwambia?
Basi kwa mjomba wangu nikikua, nilimwambia live. Naomba mshukuru mjomba wangu sana. Na mjomba alikuwa kila mara yuko karibu yangu. Naomba mwanangu, sio mwisho wa maisha.
Kuugua sio mwisho wa maisha.
Sio mwisho wa maisha. Nimwambia kwamba yaani mshukuru sana mjomba wangu, mshukuru. Lakini nilipanga hivyo mbele ya Mungu, ninunue chips niweke sumu nimpe.
Kwa nini ulifikia hapo?
Nilipanga hivyo. Kwa nini aliniua? Yaani sasa mimi nikufa.
Yeye ndio sosi ya wewe kuteseka na kufa. Lakini leo umefarijika, uko salama na ni siku 8 tu ambao umetumia dawa, uko vizuri. Mjomba wako yuko wapi kwa sasa? Anaishi wapi?
Yuko Tabata.
Yuko Tabata. Wewe unaishi sehemu gani?
Mimi naishi Kinyerezi, mjomba wangu anaishi pale Tabata kwa bibi.
Kuna sehemu inaitwa Tabata kwa bibi.
Kituo kikubwa kabisa.
Kwa nini waliita kwa bibi?
Pale zamani Segerea ilikuwa kwa huyo bibi alikuwa ni mjumbe wa Segerea nzima.
Au Segerea nzima ile.
Afu ndo wa kwanza alikuwa peke yake.
Iko peke yake pale.
Eneo hilo. Hata sisi wakati tunahamia nyumba zilikuwa chache chache sana.
Kwa ndio watu. Kwa ndio ikazoeleka kwa bibi, kwa bibi, kwa bibi.
Kwa bibi, kwa bibi, ni kituo kikubwa sana.
Na mpaka leo ikawa Tabata kwa bibi. Tabata.
Tabata ukitoka Dawasco kwa bibi.
Okay. Tabata kubwa sana ile. Ni kama unaelekea wapi?
Ya Tabata Segerea.
Segerea.
Tabata Segerea.
Kwa kuwa ndani ya daladala unaweza kuuliza Tabata kwa bibi.
Kituo. Unamwambia tu konda. Ukipanda gari la Segerea, unaambia konda nishushe kwa bibi. Yaani lazima atakushusha kwa bibi.
Na okay. Kwa umaarufu huo ndio umejengeka na kile kipimo imekuwa hivyo. Sawa sawa. Sasa mimi nikushauri mambo mawili. Kwanza mshukuru Mungu kwa mujibu wa imani yako, lakini muombe Mungu mjomba wako na wengine wasamehe, kwa sababu dunia hii ni changamoto.
Kwa kweli babangu, mimi mjomba wangu, yaani kwanza alikuwa ananikazania, tumia hichi, naweza nikakwambia nina mwanaume huu mwaka wa 4, yeye hana. Huwezi amini.
Nilikuwa
Na mwanaume huyu uliokutana naye alikuwa anajua taarifa zako? Hajui.
ajui, ila mimi nilimwambia specialist ambao wa hizi dawa, nikawa mimi kuna mtu anataka kunioa, lakini yeye hana.
Hajui. Mm. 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 Mm.
Mimi nao akaniambia, Upendo, wewe uko makini sana na dawa zako, alafu na kweli wewe hata ukae naye miaka mingapi huwezi kumwambukiza.
Mm. Mm. Mm.
Nikaambia ni kweli, lakini baadaye nikasema, akaniambia wewe nenda tu basi.
Mm. Mm.
Siku hiyo akaniambia twende tukapime. Baba, nilisikia kufanya hivyo, yani kufa. Siku aliniambia tukapime, kwa sababu tukapime,
Kwa nini ulisikia kufa wakati wanakuambia twende tukapime? Naam. Mm.
yeye mtu anataka kunioa,
Mm. Na akigundua ina maana hatotimiza hilo dhamira ya kukuoa, kwa haitotimia.
jambo hilo haitotimia. Alafu yule atakuwa na kifua kama cha mjomba wangu,
Mm. Ah, okay, kuweza kuficha ile siri ambayo mjomba wako ameificha kwa miaka yote na kukupa moyo.
na kunipa moyo.
Mm, okay. Mm.
Basi nikakaa,
Alifanikiwa kukuoa, hakufanikiwa kukuoa?
alifanikiwa kunioa.
Na mko naye kama mke na mume.
Lakini nilimwambia subiri nipate ujauzito, alafu tutaenda tutapima.
Mm. Mm.
Nijua kwamba tangia nipate hili tatizo na changamoto ya ujauzito.
Mm. Na ulifanikiwa kupata ujauzito?
Sikufanikiwa.
Hadi leo hujafanikiwa.
Sikufanikiwa.
Mm.
Basi nikamwambia, akaniambia basi hamna shida. Kama ndio hivyo hamna shida.
Mm.
Basi tumekaa, mwisho wa siku ndoa ikapita.
Mm.
Kwanza nilimchenga sana. Uweza mimi babangu ndoa imepita juzi.
Tokea uolewe mpaka leo ni miezi mingapi?
Yaani nikikwambia
Mm. Lakini kitu gani hasa kilikuwa kina kwenye afya yako ilikuwa ni tatizo? Acha ya mambo mengine, afya yani.
tatizo afya yangu, kwanza kichwa kilikuwa kinauma sana.
Mm. Kichwa kilikuwa kinauma sana.
Kichwa kinauma sana.
Kingine nini?
Alafu period sizioni kama wale wanawake, kama vile nilivyokuwa zamani nilivyozaliwa, Mungu alivyoniumba, sisioni.
Mm. Mm. Mm.
Namna kitu kinachoniuzi kama nikiacha tu vidonge vile takriban mwezi au wiki mbili, natoka zile lashes.
Mm. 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 Mm.
Kitu kinaniuma sana.
Mm.
Lakini nilivyotoka hapa, unakumbuka nilikuuliza niendelee na dawa?
Mm. Mm.
Ukaniambia endelea, utaacha mpaka siku ambayo utakao kuja.
Mm.
Lakini babangu nilitoka hapa nikaambia Mungu, naacha dawa.
Mm. Kwa nini uliamua kuacha dawa?
Imani yangu iliniambia hivyo.
Imani yako ilikuambia hivyo.
Ndio, imani yangu Mungu, naacha dawa.
Mm.
Ukweli unaujua wewe.
Mm.
Naacha dawa.
Mm.
Basi kweli tangia pale nilivyotoka sijanywa mimi dawa.
Mm. Na mwili wako ukoje?
Sijisikii maumivu, niko nikiamka kama mtu aliyopigwa.
Mm. Na ulikuwa na uwezo wa kumpikia mume wako chai asubuhi, unapika chai nyumbani au ni wale wanawake wa mjini
Yaani kila kinachopaswa mwanamke afanye nafanya.
unafanya?
Yaani unajua sometimes mwili unauma, lakini sitaki agundue kama naumwa sana.
Mm. Ah, kwa kuhofia sijui kuna changamoto gani, kwa hiyo inakulazimu
Nijikaze.
ujikaze hivyo hivyo ili ufanye pika nini.
Ila nilichomshukuru Mungu amenipa lafuzi ya kumwambia mwanamke kwamba sitaki maingiliano.
Mm.
Wiki hii sitaki maingiliano.
Mm.
Na kweli akanisikiliza.
Sasa tunakwenda kwenye kuzuia makutano kwa muda wa miezi 3, unasema uongo gani tena mwingine?
Uongo gani mwingine?
Mm. Ndani ya miezi 3.
Nina hapa tu nilishamwambia kuna dawa ya natafuta uzazi, nimeambiwa nitumie huu mwezi wote tusikutane.
Mm. Mm. Miezi 3 sasa, Msigwa kuanzia leo anakuambia miezi 3 msikutane.
So miezi 3 nitaiweza baba, kama Mungu wangu aishivyo.
Mm.
Aliniamuru niache hii dawa hapa wewe pasipo kujua, na atanipa kipawa cha ananisikiliza tena.
Mm.
Kama ni wa kwangu atakuwa wa kwangu.
Sio safari ya yeye kumtafuta bi mdogo inaanza hapo.
Sio kweli. Nina imani baba,
Mm.
nina imani vibaya sana. Nilikuwa
Mm, imani ni wewe. Yeye sasa.
kumtafuta mdogo sio rahisi.
Mm. Sio rahisi. Kwa nini?
Sio rahisi.
Kwa nini sio rahisi?
Sio rahisi kwa sababu gani?
Mm.
Jinsi wewe mwenyewe unavyomtuni mwenzio.
Kwa jinsi unavyoishi naye.
Unajua mwanaume mpaka atafute bi mdogo umemkwaza vibaya sana.
Au umemkwaza, kumbe ndo sababu ya yeye kumtafuta bi mdogo.
Kabisa.
Bila kumkwaza hawezi kutafuta bi mdogo.
Ana muda huo. Unamwambia kabisa, naomba wewe ni Muislamu, nisaidie. Ndani ya miezi 3 tu nashindwa kulikava hii kitu.
Kwa utatumia lugha ya kumbembeleza na kumsihi na kumfanya ili akae kwenye mstari ambao wewe unautaka.
Kama ninavyobembeleza zamani kwenye mstari.
Okay. Napokutizama nilikuwa nadhani ni mkaidi na kwa mume wako inaweza kuwa ni jeuri, kumbe mtazamo wangu ulikuwa sio sahihi au ni sahihi?
Hapana.
Kwa nini hapana?
Hasira kweli ninazo. Na mimi yaani sizipendi hizi hasira, kusema ile la kweli. Sizipendi, yaani sielewi zinakujaje.
Subiri.
Yaani sielewi zinakujaje.
Uelewi. Subiri, subiri.
Sielewi hizi hasira zinakujaje. Utakuta sometimes yaani mpaka najiuliza nakaa peke yangu.
Piga picha tupa, kama nyumbani kwa hakuna sababu ya kupiga picha, weka tu kwenye dustbin. Kuna ndugu wengine wanaweza kuficha siri ya ndugu yake, kuna ndugu wengine hawawezi kuvumilia na kuficha siri ya ndugu ya ndugu. Sasa mimi na wewe tutakutana ndani ya miezi 3. Dawa sasa utatumia mara moja.
Mara moja.
Chaminti asubuhi, 49 saa 2, 45 saa 3.
Kwa hiyo zote asubuhi.
Asubuhi tu.
Basi kila siku mpaka
Ila maji hayakwepeki.
Maji na.
Maji saa 12 asubuhi, maji saa 12 jioni. Mimi na wewe tukutane ndani ya miezi 3. Kutoka sasa, kutoka leo.
Kwa hiyo Kutoka leo huu mwezi wa 9, si ndio?
Wa 9 leo tuna tarehe 21.
Tarehe 22, 21. Kwa hiyo mpaka wa 10 tarehe 21. Wa 11, wa 12.
Tarehe 21 ndio tunakutana.
Nakuja hapa.
Kwa hiyo tukifuata utaratibu huo, kama mzee atakuvumilia na wewe ukafuata utaratibu niliokuelekeza, tutakuwa tumeagana na ugonjwa huo rasmi.
Nashukuru baba.
Kila la heri, kutakie mchana mwema.
Sasa nyingine tarehe 25 niliahidi ile hela kuimalizia.
Haina neno, karibu.
Nije tarehe 25.
Karibu.
Haya.
Haya.
Unga ndo naenda kuchukua huko.
Hawa dada atakusaidia.
Asante, Mungu akuweke babangu. Na ningine kumwambia mjomba wangu atoa amini.
Haya, amina. Mungu aniweke.